يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 2 Jumatano mwezi wa 11, nikiwa hapa kwa mara ya pili Tanga, mtaa Mwakidila, nimekuja na kukutana na mzee Dati babake Abduli. Tulitangulia kueleza masaibu na msiba au mtihani aliokuwa nao mzee wetu kwa huyu mtoto wake ambao kwamba ni Abduli. Hasikii, haoni, haongei, pia hatembei. Tunashukuru Mungu nyinyi mliotizama ile video, muliathirika, mukaonesha huruma yenu na ukarimu wenu kumkirimu mzee Dati babake Abduli. Na kwa maana hiyo leo nimekuja kufikisha amana ambayo kwamba mmeweza kunitumia. Kiuhakika si Waislamu tu waliathirika na ile video na wakamhurumia huyu mtoto, bali hata wasiokuwa Waislamu mpaka Wakristo pia waliweza kuchangia. Hii ni dalili tosha kuonesha utu na ubinadamu uko kwa watu wengi. Nimekuja kumkabidhi hizi hela, ikiwa mwanzo hii ninayomkabidhi hapa ni shilingi milioni 4 za Kitanzania, 4 million Tanzania shilling. Hii nimetumiwa kwa simu yangu, yani kwa namba ya M-Pesa. Shika mzee wangu.
Shukrani.
Na hapa pia kuna pesa zingine ambapo kwamba ni sawia na milioni 3 na laki sita, milioni 3 na laki sita. Hizi ziliweza kutumwa katika namba ya paybill account, ndio ikatumwa hii pesa milioni 3 na laki sita. Shika na hizi pia. Kiujumla pesa zote ambapo kwamba mimi nimepata ni shilingi milioni 7 na laki sita. Narudia kusema ni za Kitanzania, lakini tukirudi kukirudisha kulingana na hela ya Kenya itakuwa sawasawa 404,300 kwa pesa ya Kenya. Na pia isitoshe kuna wale ambao kwamba wamemtumia mwenyewe mzee hizo hela, ametumiwa direct, ambao kwamba ameweza kupata 960,000 za Kitanzania. Kwa hiyo napendelea saa hii kuweza kumpatia fursa mzee wangu ili aweze kutoa shukrani. Pia tumeweza kumletea kiti hichi hapa, tumekinunua Kenya na tukamletea kuonesha namna gani watu sehemu mbalimbali wamemhurumia, wakawa wakarimu na wakachangia kulingana na vile wanavyoweza. Na mzee wangu, karibu.
Namshukuru sana Sheikh Muhammad, wala sina cha kuzungumza zaidi kwa sababu mimi sio mwongeaji zaidi, lakini namshukuru kwa yote aliyofanyia na kwa wote wale waliochangia hisani hii. Mwenyezi Mungu pia wajalie, kama wana maradhi Mwenyezi Mungu aondolee maradhi, kila mwenye mabala yake pia Mwenyezi Mungu atatue yote haya. Hela hii niloipata kiasi cha milioni 8 hizi, na mimi nitajitolea milioni 2 na yeye akasaidie wengine wana matatizo kama haya. Sheikh Muhammad pia aliniletea kigari kama hichi ambacho cha mtoto, na kigari hichi nilishamwambia nilishaletewa na mtu. Kwa hiyo kigari kimoja hichi nitakitoa naye akasaidie kwa yule mlemavu kama huyu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kwa yote haya. Mimi sina cha zaidi cha kuongea isipokuwa ni hayo tu.
Mashallah, kama mlivyomsikia mzee, wallahi pesa aliyopata ni shilingi 8,560,000 za Kitanzania, walillahi alhamdu wal minna. Na hali ya mtoto ni bora na ina thamani kushinda pesa zilizotolewa. Hii isikufanye ukaelewa kwamba hatukupi shukurani wewe uliochangia. Tunakushukuru na shukurani zetu zinapita maelezo. Tutawaombeeni dua hivi sasa.
Na kila tukifanya ibada tutazidi kuwaombea nyinyi ambao kwamba mumeweza kutukumbuka na kutusaidia. Hatuwajui na nyinyi pia hamutujui. Mzee wangu walillahi alhamdu wal minna, nimepata amana ya kiti nikamletea hivyo hivyo, hata kama ashaletewa kiti, lakini kwa ukarimu wake na huruma yake yajua mtihani aliokuwa nao yeye, huenda wengine pia wana mtihani kama wake. Kwa maana hiyo ameamua kiti alicholetewa mwanzo aweze kutukabidhi sisi kama amana, tutafute mwingine ambao kwamba ni mlemavu kama huyu aweze kusaidika na kiti hichi, ikiwa hiyo ndo mwanzo wa sadaka yake aliyotoa. Pili, isitoshe mzee wetu ameamua atoe shilingi milioni 2 kwa 8,560,000 alizopata, akaamua atoe milioni 2 na kuomba asaidiwe mwingine aliyokuwa ni mlemavu mwenye kuhitajia. Si kwa kuwa alichokipata kimemtosheleza sana, lakini ni mwenye kanaa na ni mwenye shukrani, isipokuwa anaamini ya kuwa pia kule kutoa sadaka ni hatua ya kwanza kwa sababu ya mtoto wake kupona. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, dawa mardhakum bisadaqa, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Na yeye ameamua kufanya hivyo, na hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza ya kutawassal kwa Allah kupitia sadaka aliyotoa ya pesa milioni 2 za Kitanzania na ya kiti ambacho kwamba ndio hichi kifikishio yoyote mwingine mlemavu, iwe ni sababu na ni tiba kwa huyu mgonjwa aweze kupona. Mimi narudi kumwambia mzee wangu na yoyote aliyokuwa na mtihani kama wa huu mzee wangu, yule Mungu Allah tabaraka wa taala aliyefanya Adam apatikane bila baba na mama, hawezi shindwa kumfanya mwenye masikio akasikia, kama vile hawezi kushindwa kumfanya mwenye macho akaona, kama vile hawezi kushindwa kumfanya mwenye mdomo na ulimi na meno akaongea, kama vile hawezi kufanya mwenye miguu akatembea. Ikiwa ameweza kumjalia Adam apatikane bila mama na baba, ni ishara tosha kwamba yeye ni mweza wa kila kitu. Mzee wangu huyu, na wewe mtazamaji, nakwambia maadamu unapumua na unaishi duniani na Allah yuwasikia na yuwaona na yuweza kufanya chochote, usikate tamaa. Muombe Mungu na kuwa na subra, faraja muda wote itakuwa ni yenye kuja. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awabariki wale wote wamechangia, awasahalishie kila la khairi, awahifadhi na balaa za duniani na kesho akhera. Wenye kazi Allah atie baraka kwa kazi zao, na wasiokuwa na kazi Allah apatie kazi njema. Wenye wake Allah apatie watoto wema, na wasiokuwa na wake Allah apatie wake wema. Allah aturuzukie kutubia kabla kufa kwetu, aturuzukie mwisho mwema wakati wa kufa kwetu, aturuzukie kutamka shahada wakati roho zetu zinatolewa, na asituchukue kwenda kwake isipokuwa baada ya kuturidhia yeye Mola wetu. Tunamwomba Allah watakabalie wale wote walioweza kutoa na kumsaidia mzee wetu. Narudia kuwakumbusheni, mzee wetu huyu anahitajia kusaidiwa sana sana sana. Pesa yake aliyotoa amenisisitiza nichukue nimpelekee yoyote mwingine mlemavu, si kwa kuwa ametoa ameshasaidika kikamilifu kila kitu, lakini ametoa kwa sababu ya maneno ya Mtume, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Na yeye atarajia kutoa kwake hicho alichotoa kingi sana. Bila shaka ni hatua ya kwanza kwa sababu ya mtoto wake kupona. Nakwambia wewe ambao kwamba labda una uzito kutoa, angalia mzee yuko na dhiki, lakini hivyo hivyo yochangia na hiyo atoa kuonesha kwamba kweli kutoa si wingi wa pesa bali ni moyo. Namaliza na maneno ya Imam Shafi rahimahullah taala, anasema mambo matatu ni mazito sana. Jambo la kwanza, kutoa wakati wewe hauna au wewe unahitajia. Jambo la pili, kumtii Allah wakati wewe uko peke yako, hakuna mwingine anaoona kile unachokifanya wala kukisikia. Jambo la tatu ni pale kusema maneno ya haki mbele ya kiongozi ambao kwamba ni dhalimu. Kwa jambo la kwanza, namthibitishia mzee ni miongoni mwa hao watu, anatoa hali ya kuwa hana, yuko na kichache, anatoa hali ya kuwa anakihitajia. Tunamwomba Allah ajalie hiyo ni sababu ya mtoto wake kuweza kupona. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mpaka hapa tunawashukuru nyote nyote nyote, hata wewe uliochangia kwa kuisambaza hii video, hata wewe uliochangia kwa kuweza kutizama video iliyopita na hii kwa kushirikiana na sisi kwa muda wako, tunakuambia shukran. Mungu akubariki na akusalishie kila la kheri. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.